Watu wanauawa, tukikimbia wanatukamata, wanatuteka. Twende wapi? Tunataka wewe usimame mwenyewe. We need you, Daddy. Usifiche uso, unakuita. Ulizigawa bahari. Sasa.
Kwa sababu hata waliosema wao wana maandamano bado wamelala
Naam. Na mwingine wanakamatwa kama ambavyo unashuhudia. Hiyo ndo hali halisi ilivyo hapa. Naam, huyo na baskeli yake naye anaingizwa kama alivyo. Hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea hapa. Mtazamaji, hiyo ndo hali halisi ambayo nilikuambia kuna rabsha rabsha zilianza mapema. Yule na baskeli yake kabisa kabisa. Oho. Hapa ni Magomeni Ilala Boma. Hapa Ilala Boma ambayo inaendelea kwa sasa kama ambavyo unatazama mtazamaji. Naam, tunajaribu kupita kuona nini hasa ambacho kina au ni maafisa wa jeshi la polisi wakiendelea. Huyo na baskeli yake wote, yeye na baskeli. Huyo dada naye anapandishwa kwenye gari na kila kitu. Huyo dada naye anapandishwa juu juu juu, tayari kabisa yuko chini ya vyombo vya dola katika huyo. Naam, ni jeshi la polisi hilo na rasmi sasa linaondoka. Hii imefika muda si mrefu pasi na shaka kwa ajili ya kuchukua hao watu. Kuja muda si mrefu pasi na shaka kwa ajili ya kuwachukua. Naam.
Naona hapa tuna
Huyu ni kamanda habari timu ongoza operation ya kutuondoa waandishi kule Ilala.
na hapa pia alivyokuja hapa alituondoa, na sasa hivi anatuambia anataka press ende Kinondoni kwa Muliro.
Pasi na shaka huyu ndo aliyepewa jukumu la kuongoza hizo operation kule Ilala.
Hatunashindwa kuelewa ni kwa nini
Wakati tunatimuliwa, yeye ndo
inawezekana huyu tunataka tuangalie na jina tuweze kumpata.
aliyeongoza operation.
Anaitwa MW Moni.
Wakati tukiwa Ilala, yeye ndo aliyeongoza operation ya kuondoa waandishi wote kule,
Jina lake ni MW Moni ambaye yuko hapa, ametufukuza mara ya kwanza, alijaribu kutukimbiza.
na huwa anacheza kote. Basi na shaka yeye ndo amepewa jukumu la kuhakikisha ni
Inawezekana operation hiyo maandamano ni kama
Ni sehemu ambayo tu imepoa.
kama hivi ilivyo.
Yes, always ipo hivi, japo kidogo leo kumechangamka, sijajua shida ni nini.
Kwa leo ndo pamechangamka.
Of course, yani
Mbona sisi kama tunaona kama pamepoa?
sisi ndo tulivyo, tumezoea huku hivi.
Huko hivi.
Yeah, always sehemu ambayo iko poa kama unavyoiona ni papo sehemu fresh.
Kuna watu wanasema pengine leo watu wengi ambao wamekimbia kimbia muonekani na nini kwa ajili ya polisi na vitu vingine kama hivi.
Actually hatujazoea Magomeni kuonekana maybe kuwa namna hii, ila hivyo.
Inaweza ikachangia
Kwa hiyo sometimes inabidi tu kuadapt na mazingira. Japo sio sehemu ambayo tunaona labda polisi wanakuwa na katisha katisha.
kama ilivyo leo.
Yeah, of course.
Mlivyosikia kwamba kuna maandamano yataanzia hapa. Bila shaka nyinyi wana Magomeni mlikuwa na mjadala wa hapa na pale. Mlikuwa mnahisi nini ama mlikuwa mnateta nini?
Maybe wengi walikuwa nafikiria labda itakuwa labda ni sehemu labda kutakuwa kuna fujo, labda issue kama hivyo. Ila japo tumeshazoea Magomeni ni sehemu tu ya kawaida, yani tunaishi peace by the way huko.
Au sio?
Yeah.
Sasa hivi tunaelekea wapi?
Hapa naelekea Argentina.
Mizunguko ya kawaida.
Yeah, of course, issue kama kawaida zinaendelea.
Wewe sio sehemu wanaoshiriki maandamano.
No, hapana, mimi sio mtu wa siasa.
sana, kwa sababu hata waliosema wao wana maandamano bado wamelala. Kwa maana hiyo wameiheshimu serikali.
Una hakika wamelala au pengine
Wamelala, wana uwezo wa kuja kuleta janja janja, wana uwezo.
wewe unaamini kwenye maandamano ama
Mimi siamini,
haya ambayo wao wanayapigania unaona yana msingi ama hayana msingi?
naona hayana msingi, japo kuwa kwa lililonikuta mimi naweza nikaona yana msingi, kwa sababu mimi mwenyewe limenikuta jambo la kupotelewa na mtoto wa shangazi yangu leo siku ya 5. Tunaenda polisi, tunaambiwa subirini subirini, mpaka leo tunahangaika na mtoto wetu hatujampata.
Wapi huko?
Tabata Magengeni.
Okay, kwa mtu ampotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Ni mkubwa.
Ni mkubwa wa miaka 16.
Miaka 16 ni mkubwa.
Yeah.
Okay, na mkiulizia kwenye maeneo mbalimbali mfano polisi mnaambiwaje?
Tumeshahangaika sana, hatujampata. Tukienda kituo cha polisi, mkuu wa kituo anatuambia yeye hayuko zamu, yuko likizo, kwa hiyo jambo letu litashughulikiwa, ila mpaka leo hatujapata jibu la aina yoyote.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba inawezekana miongoni mwa watu ambao pengine walikuwa wanahitajika kwenye jambo hili na ukiwemo kwa madai ambayo Chadema wanayaweka.
Inaweza ikawa ni sababu mojawapo kwa sababu ya uchungu wa jambo nililonalo.
Ndio.
Na haya ndio yanayopelekea watu wengi kuwa na vilio, na ndio maana tunaona hata kwa mikoani watu wanachoma vituo vya polisi kwa sababu ya vitu kama hivi.
Unawaambia nini jeshi la polisi, Chadema na hata serikali kupitia Rais Samia kuhusiana na haya ambayo yanaendelea nchini kwa sasa?
Kwa upande wa Chadema, naomba tu wawe watulivu. Wawe watulivu, kila jambo lina wakati wake.
Kwa polisi na serikali.
Kwa polisi niombe wawe na utendaji kazi uliokuwa sahihi, kwa sababu wanapoingia jeshi la polisi kuna viapo mbalimbali wameingia. Waliapa watafanya kazi kwa weledi, watafanya kazi kwa haki, lakini hizo haki zimekuwa ni ndogo sana.
Watu wanauawa, tukikimbia wanatukamata, wanatuteka. Twende wapi? Tunataka wewe usimame mwenyewe. We need you, Daddy. Usifiche uso, ninakuita. Ulizigawa bahari na hata sasa kati. Pasipo wewe hakuna chochote kinaweza. I need you, Daddy. You are very tight. Mtu akisimama front of us, unasema anatisha. Tukimbie wapi? Twende wapi? When are you, Daddy? I need you now. We want to see you crying. Without you, Daddy, I can't do anything. Isimwagike damu ukutani wote, wawe free, wafanye umwage damu ya Yesu kama ulivyowaambia wana wa Israeli, wamwage damu ya Yesu wakati ile njia
Ah, usipite mbele sasa, usipite mbele. Faza faza.
ulioiendea, wewe ndio uliowanao, wewe ndio uliotoa wana wa Israeli, wakafunua vyombo vya siasa wakakulinda taifa letu. Uwe ngao, uwe mwongozo wao, asipatikane mtu yoyote kutekwa. Baba, simama wewe, mkono wangu wa kuume na unyoshe, uwe mtetezi. Asante Mungu wa Israeli. Thank you, dear Lord, thank you, Jesus, for receiving my prayer.
Anakwenda anashikiliwa sasa rasmi. Anashikiliwa rasmi na jeshi la polisi. Alizingirwa na askari wa kiume, kwa hiyo pengine walikuwa wanamsubiri askari wa kike ili aweze kuja kumwaresti. Ni rasmi sasa amekamatwa kama masihara hivi.